Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Ninachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua kile ambacho kinaendelea huko. Na miongoni mwa taarifa tulizoko nazo ni pamoja na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anahitaji kuanzisha mazungumzo na Urusi peke yake kwa sababu nchi za magharibi hazitampa maagizo kama hayo. Alexandra Dubinsky, mjumbe wa upinzani wa bunge la Ukraine, anasema sio uchumi wala mfumo wa kujiandikisha au tasnia ya ulinzi inayoweza kufanya miujiza katika hali ya sasa, huku kukiwa na uozo kamili wa serikali. Aliandika kwenye Telegraph, hakuna mtu atakayempa Zelensky maagizo ya kuanzisha mazungumzo na Urusi kwa sababu hakuna anayetaka kuchukua jukumu la kisiasa. Dubinsky alisema na kuongeza, Zelensky anapaswa kufanya uamuzi huu peke yake. Mbunge huyo anaimani kuwa viongozi wa nchi za magharibi wataweka shinikizo zisizo za moja kwa moja kwa rais wa Ukraine. Washirika wanafanya kazi ili kuhakikisha shinikizo la mazingira. Ramstein litakuwa mojawapo. Mnamo Juni 14, Putin aliweka masharti ya kusuluhisha hali ya Ukraine katika mkutano na maafisa wakuu wa Wizara ya Mambo ya Nje. Masharti yake ni pamoja na Ukraine kuondoa wanajeshi kutoka Donbas na Novorossiya na kuachana na mipango ya kujiunga na NATO. Vile vile, wanajeshi wa Urusi wamekomboa makazi ya Novaya Sorochina na Pokrovsk katika mkoa wa Kursk. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema zaidi ya saa 24 zilizopita Ukraine ilipoteza zaidi ya askari 100 katika mwelekeo wa Kursk. Kwa ujumla, Ukraine imepoteza zaidi ya watu 21,350 wakati wa mapigano. Kuhusu operesheni ya kupunguza vikosi vya Ukraine, vitengo vya kikundi cha vita kaskazini viliendelea na shughuli za kukera na kukomboa makazi ya Novaya Sorochina na Pokrovsk katika mkoa wa Kursk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, idadi ya wahanga wa shambulio kubwa la Kiukraini kwenye maeneo ya mpaka wa mkoa wa Kursk imeongezeka hadi 308 wakiwemo watoto 11. Naibu Waziri wa Afya Pavel Alimenko anawaambia waandishi wa habari. Kwa mujibu wa takwimu za hivi punde, raia 308 wakiwemo watoto 11 walijeruhiwa kutokana na kushambuliwa kwa makombora katika mkoa wa Kursk. Hivi sasa wagonjwa 23 wakiwemo mtoto mmoja wanapatiwa matibabu hospitalini na wote wamepatiwa huduma muhimu za matibabu. Hapo awali mamlaka ziliripoti kuwa 278 waliojeruhiwa katika mashambulizi ya Ukraine na 26 wamelazwa hospitalini. Naibu Waziri wa Afya alibainisha kuwa mkoa huo una vituo zaidi ya 100 vya makazi ya muda ambapo zaidi ya watu 8,000 wakiwemo zaidi ya watoto 1,500 wanakaa. Kulingana na Alimenko, eneo hilo lina maeneo ya kutosha malazi, madawa, vifaa tiba na bidhaa za kimsingi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, wanajeshi wa Urusi wamekuwa wakishikilia maeneo yaliyokombolewa ya Kamenskoye na wamepata nafasi nzuri zaidi kwenye mstari wa mbele. Mwenyekiti wa tume ya chama cha wananchi juu ya uhuru, miradi ya kizalendo na msaada wa maveterani Vladimir Rogov anasema wanajeshi wetu wamepata nafasi katika maeneo yote yaliyokombolewa huko Kamenskoye. Jeshi la Urusi lina mpango huo. Vitendo vya kukera vinaendelea. Nafasi za faida zaidi katika safu kuu ya ulinzi zimepatikana. Mapigano mengi yanafanyika pamoja, hifadhi ya maji na kuelekea barabara kuu ya Moscow. Vikosi vya Urusi vinasonga mbele katika pande mbili kwa wakati mmoja. Zaidi ya hayo, wanajeshi wetu wanafanya kazi kutoka kaskazini hadi kusini kwenye eneo la mto Yanchekrak. Ukraine anasukumwa nje kuelekea mashariki na kaskazini. Hapo awali aliripoti kwamba vikosi vya wanajeshi vya Urusi vilikuwa vimesonga mbele kwenye eneo la Stepnogorsk huko Kamenskoye na walikuwa wamekamata nafasi nzuri kuvuka mto Yanchekrak. Vile vile mahakama ya Urusi imemhukumu raia wa Marekani Trevor Reed kifungo cha miaka 14 na miezi 6 jela kwa kutokuwepo mahakamani kwa shughuli za mamluki. Kamati ya uchunguzi ya Urusi imesema. Mahakama iliona ushahidi uliokusanywa na kamati ya upelelezi ya Urusi kuwa wa kutosha kumtia hatiani raia wa Marekani Trevor bila kuwepo mahakamani. Alipatikana na hatia chini ya kifungu cha 359.3 cha sheria ya jinai ya Urusi. Mahakama ilimhukumu kifungo cha miaka 14 na miezi 6 jela. Amewekwa kwenye orodha ya watu wanaosakwa kimataifa, ilisema taarifa hiyo. Ilianzishwa kuwa Reed, mwanajeshi mkongwe wa jeshi la wanamaji la Marekani, alikuwa amejiunga na jeshi la Ukraine Mei 25 na kupata mafunzo nchini Ukraine. Alishiriki katika mapigano dhidi ya wanajeshi wa Urusi kwenye Jamhuri ya Watu Donetsk ili apate pesa. Hata hivyo, Reed amerudishwa rumande bila kuwepo.
Vile vile ndege za Urusi zimelenga ngome ya jeshi la Ukraine ambayo inajengwa katika sehemu inayodhibitiwa na Kiev ya mkoa wa Zaporizhzhia. Vladimir Rogov, mwenyekiti wa tume ya chama cha kiraia cha Urusi kuhusu uhuru, miradi ya kizalendo na msaada wa wastaafu, anasema. Hapo awali Rogov alisema kwamba vikosi vya kijeshi vya Ukraine vinajaribu kikamilifu kuweka safu mpya za ulinzi kaskazini na magharibi mwa nafasi zao za sasa katika mkoa wa Zaporizhzhia. Hata hivyo, vikosi vya kijeshi vya Ukraine vilivyoko Dzerzhinsk, inayojulikana kama Toretsk nchini Ukraine katika Jamhuri ya Watu Donetsk, vimerejea kwenye viunga vya magharibi mwa mji huo, chanzo katika mashirika ya usalama kinasema. Kwa mujibu wa mashirika ya usalama, hivi sasa kuna operation ya kuondoa baadhi ya mabomu yaliyokwama inayoendelea ambayo inalenga mifuko iliyobaki ya upinzani katika eneo la katikati mwa Dzerzhinsk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.